Ray C ameamua kuweka mtazamo wake kutokana na haya yanayoendelea sasa hivi mtandaoni ya Rayvanny, Harmonize, Paula na Kajala. Unafahamu ndo story kubwa sana kwa hapa Tanzania kwenye upande huu wa Instagram. Mpaka baadhi ya maeneo pia yanapata simu za watu nchi za jirani by the way, wakisema kuna nini Tanzania, maanake asilimia kubwa sasa hivi kinachozungumzwa huko mtandaoni ni hicho tu. Sasa alichokifanya, ameweka video ya Burna Boy na kuandika tu kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba tunawakubali kinyama, sema mnatuletea pwagu na pwaguzi taarabu, na nyie ni watoto wa kiume alafu mko juu vibaya vibaya. Sasa wakati mnapoteza muda kushushana na kubishana, wenzenu wanabebana mpaka kwenye magrami. Ukumbi mshaachiwa, sasa msituzingue na nyie. Alafu kumbukeni hii ni Insta na mna mashabiki nje ya Bongo wanaowafuatilia. Msidhani hawaoni huu upupu wenu, wanaona yote, na hao wasanii wa nchi jirani ambao ndo mnapambana nao kufika walipo, nao wanayaona alafu wanawachora kinyama. Hapa ni Instagram, sio Bongo, so mnachoposti na kinacho trendi kinaonekana kote. Kwa kweli mnajichoresha, yani kwa kifupi ni noma. Hata kama ni mashindano, sio kwa staili hii mnazoleta ni kiki zenu za ajabu ajabu. Hata hamfanani, mnazingua kinoma. Acheni hizo, hamfanani. Acheni hizo, ingieni studio muendelee kutuwakilisha vile mlivyotuzoesha. Haya mnayoyafanya sasa ni ya kibwege sana, alafu ya kishamba. Focus, acheni hizo, na mkilewa sifa za kibwege kama hizi, mnakoelekea mtakuja kuwekeana hadi sumu mmalizane. Mkataeni huyo pepo, maana kashawaingia. Hii ni posti ambayo imepata comments pia nyingi tu kutoka kwa Ray C, watu wakireact kwenye hiki ambacho amekiandika. Chef Time ameandika, nimeliwaza hili sana, Bongo hapa tumezidi kiki za kijinga na maupuuzi tu, ndio maana hatusogei kokote. Ndio maana kuna watu tuna appreciate vitu vya nchi nyingine. In short, Bongo hakuna tall models, ni mauzauza tu. Safe Friend ameandika, mbona zamani Insta haikuwepo na mlitoboa na tukapenda kazi zenu. Hongereni na wala hamkuwahi kudhalilisha wala kukashifiana. Sijui kimetukuta nini wa Bongo, ila naamini haya makundi ndiyo chanzo cha yote haya. Innocent ameandika, kama wana akili watakuelewa dada yangu, ila hawa jamaa mieyusho sana ise. Sijawahi kuona mediocrity ya kiwango cha juu kama hiyo, inasikitisha mno. Saleh Karama ameandika, kweli kabisa maneno yako, ushamba mwingi ndio wao, na yote hii kwa sababu ya kukosa elimu. Hawa Mandingo ameandika, kwa kweli hata mie na washangaa, na kwa ujinga wao huu wakifungiwa wasilaumiane. Da, hawana washauri wazuri kabisa, subiri wahusika wafungie maana hawajengi. Nora Yusuf ameandika, waambie hao na Mwajuma Ndala ndefu maana wanatumbukizana mashimoni. So ni comments nyingi sana ambazo watu wameziweka hapa kutokana na hiki ambacho Ray C amekiandika. Una mtazamo gani? Niambie hapa kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.